Mambo Mseto.
Leo niko na mgeni hapa, ningependa ajitambulishe. Karibu sana brother.
Asante sana mzazi.
Ehe, jina waambie unaitwa nani?
Mi naitwa Brian Anyembe.
Ehe.
Mi ni mfanyibiashara mdogo. Ninafanya biashara ya shoe shining na hiyo ndo biashara inanilea Nairobi.
Yaani hapa mjini huko kwa sababu tu ya
Shoe shining,
Shoe shining.
kusafisha ndio imekuweka hii Nairobi.
kusafisha viatu.
Kusafisha viatu ndo imeniweka Nairobi vizuri.
Acha mchezo.
Miaka mingapi, Brian?
Sio tu kuniweka, imeniweka vizuri.
How many years?
Sikiza mistari haijamweka tu, imeweka vizuri.
Imemweka vizuri.
Kadoto nakuuliza swali.
Miaka 10 sasa kwa hii mchezo.
10 years kwenye kazi ya shusha. Alafu unakutana na mtu anakwambia oh, sijui hakuna kazi, sijui siwezi fanya kazi fulani.
Siwezi. Unachagua kazi
Brian anasema kazi ambayo imemweka Nairobi hii ni kazi ya shoe shine miaka 10. Na sio kama imemweka tu Nairobi, imemweka.
imemweka vizuri.
Pigia mstari neno imemweka vizuri. I said so home kabisa ushagoni wapi?
Asante. Mimi kwetu nyumbani ni Kakamega County. Natoka Butere.
Butere. Okay. Hebu tuambie upbringing yako, maisha those days. Leo ni TBT by the way. Acha tukupeleke tu nyuma kidogo. Those days kitambo ukiwa ndo uko primo, shule ya msingi pale, ukiwa uko Butere.
Shule msingi hivi.
What was in your mind? Ulikuwa una dream kuwa nani? Ulikuwa unafanya nini? How was life back then?
Mimi nimelelewa nyumbani, nimezaliwa nyumbani. Nairobi hii ni kukuja nimekuja. Nikiwa nyumbani sana sana nilikuwa natamani sana kuwa mwanahabari.
Really?
Nilitamani sana kuwa mtangazaji.
Wow.
Lakini wakati nilisoma nikamaliza chuo nikapelekwa kusoma kazi ya engineering ambayo kidogo haikuniingia.
Okay, so ulienda kusomea engineering but it wasn't your passion.
It was not my passion.
It was not your passion.
Hiyo ndo nimesomea Kenya Polytechnic engineering for 3 years, lakini wakati nilitoka sikutafuta hata kazi ya engineering.
Hey.
Nilianza biashara tu hapa na pale, mwishowe nikashika line.
Okay, biashara ya kwanza ambayo ilikuwa ni gani?
Uliwahi fanya.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ku sales.
Okay, Nairobi.
Tulikuwa tunauza Nairobi hii.
Kwanza ulikujaje Nairobi? How did you come to Nairobi? All the way from Butere bana mpaka hapa.
My parents, my mother lives here in the city, so kukuja Nairobi ilikuwa rahisi kwangu kwa sababu nilikuwa na makao kwa mama. Lakini ukishamaliza shule mama anakuambia sasa usonge ujitetee. Sasa nikaanza kazi ya ku hustle. Tulikuwa tunauza hotpots. Sisi ni watu wa sales, tulikuwa tunapewa hotpots, tunatembeza mjini. Ukiuza moja 1,000, commission yako ni 10%.
Hundred.
Sasa unaambiwa uende mbali, usiuze katikati mwa jiji kwa sababu ya askari wa county.
Ah.
Sasa inabidi unaenda mbali mitaani, Kayole, Buruburu, Ngong, kule mahali watu wajafika, unauza.
Unabisha mlango wa mtu ama kwamba
Kuna wale ambao wanakufungia wakati mwingine
Ama ofisi
oh, hotpot unapeleka.
ofisi,
popote.
So unaenda pale unaambia mtu bwana, mimi nauza hii hotpot shilingi ni 1000. Hakuna kubargain ama unaanzia kwanza 1200?
Haina bei ingine, ni 1,000 tu. Unamwambia bei, akikubali sawa, akikataa sawa.
akikataa
Ingawaje tulielezwa mbinu mbalimbali za kuwafanya wanunue.
Okay, nipe baadhi ya mbinu.
Confidence ilikuwa ni jambo la maana sana.
Aha.
Unasalimia mtu unamwangalia kwa macho, unampatia ile kitu unauza aikamate, umweleze kama ameikamata, sio ati unamueleza kama wewe umeishika.
Kwanza. Ah, unamwambia kwanza shika hiki.
Shika hii kwanza. So unamueleza akiwa ameshika moja na wewe una ingine. Sasa anaiangalia, anaiangalia, unamwambia mbinu tofauti tofauti, uzuri wake. Hakikisha huyo mtu hakurudishii hicho chombo.
kali hiyo.
Ndio maana ukikutana nao jamaa wa sales Gadi anaelewa.
Wewe unasisitiza.
Ukikutana na watu, mtu anakupatia kitu alafu anaanza kukuelezea.
Basi wewe ukiangalia ukikagua mwenyewe.
Sasa ile inakwambia
No wonder.
kiangalia.
Huh?
Akisema hana pesa, unajaribu kumwambia hata kuna M-Pesa, kuna mbinu mingi, hata akope. Mwishowe walikuwa wanakubali na wanaichukua.
Ah, kwa hivyo you achieved your goal. Ulikuwa unafanikiwa kuuza.
Nilisaidika sana kwa sababu ilinisaidia kuwa na uzoefu wa kuongea na watu na kutoogopa na kubisha mlango wowote.
All right. I said kuna vitu viwili tatu msikilizaji, kama umejifunza kutoka kwa ndugu yangu Brian hapa, ni kwamba in life when you want something always go for it with confidence. Kumbuka kwamba Brian alisomea kazi ya engineer, Yani alisomea civil engineering, but alipomaliza Kenya Polytechnic kusomea civil engineering haikuwa passion yake.
Civil engineering. Kenya Polytechnic.
It is happening kwa vijana wengi sana. Kuna wengi sana ambao wanajua kwamba sasa hivi wanasomea taaluma ambazo hawazipendi. Ni mtu kwamba ni situation tu imempata kwamba oh, kulikuwa na opportunity, wacha niende nikasome, but huipendi. But let me tell you something, always get the knowledge, but learn whatever. Kwa chochote kile ambacho jifunze kwa situation yote ambayo uko, jifunze. Yeye amejifunza kitu kimoja kwamba kwa upande wa sales lazima uwe na confidence. Ukiongea na mtu ongea ukimwangalia kwenye macho, na lazima uwe na uhuru wa kuongea na watu. Watu wengi wanaogopa kuongea na watu.